Mpata dokta mzuri sana, nikamwita kwa usiku sana. Natoka na mimi huku kwenye shughuli zangu za kazi zangu, napita njia hii. Naelekea Dar es Salaam mara moja kuangalia familia, nikamwita huyu. Ilikuwa saa 5 sijui saa 4 usiku. Nikamwambia bwana dokta, niandalie kitu hiki. Niandalie orodha haraka mno. Huyu bwana na moyo sana. Hiyo saa ngapi? Saa 4 saa 5 tukakutana pale barabarani, akanikabidhi ile. Nikamwambia wacha nikaifanyie kazi, maana naona huku mnahangaika sana. Akawa mfuatiliaji sana, bwana vipi huku dawa na huku tukipiga kelele kwenye halmashauri, ifike mahala Ruvu haijaingia kwenye mpango wa kwenye baraza la madiwani. Na nia ikiwa njema, Mwenyezi Mungu mwenyewe anakusaidia mambo yako yananyoka. Mwenyezi Mungu atusikia. Tushaingia kwenye mpango wa madawa kuingizwa na serikali. Lakini kama diwani wetu mstaafu amesema hapa kwamba serikali inakuwa na process zake kidogo kidogo, pamoja na juhudi za serikali za lakini vile vile tunawasisitiza na tutaendelea kuwasisitiza waweze kuleta madawa kwenye zahanati zetu kwa wakati, ili wananchi waona fursa hii nzuri, na mimi niwaongezee madawa mengi ya kutosha iwasukume muda mrefu ndani ya siku hii. Na hapa nilipo, nakumbuka siku moja tulikuwa na mkutano huku, niliahidi kutoa madawa matofali 1000 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mganga. Tayari nimeshaagiza, yako njiani analetwa. Nimeshaagiza matofali 1000 na mifuko 30 kama nilivyoahidi. Nadhani ndani ya saa moja au masaa mawili atakuwa ashafika. Ifike mahala au anayefanya kazi ngumu kwa ajili yetu sisi wananchi lazima tuwathamini. Tuanzishe ujenzi huu